Kwa majina naitwa Dr. Omar Junior na ni mtafiti na mtaalamu wa dawa za miti na matunda dawa. Kwanza kabisa ni jina hili Dr. Omar Junior, babu yangu aliyomzaa baba yangu alikuwa ni daktari, ambao miongoni mwa sehemu alizofanya kazi ni hospitali ya mkoa wa Tanga Bombo. Alikuwa ni mtaalamu wa upasuaji. Kwa hiyo na mimi ni Dr. Omar Junior, japo mimi nimebezi katika udaktari wangu katika tiba za asili na utafiti wa kuhusu miti. Na nilianza rasmi miaka ya nyuma iliyopita utafiti wangu wa miti baada ya kuwa nilikuwa ninapolala mara nyingi nilikuwa naota miti mbalimbali kuhusu mambo ya tiba. Kwa hiyo nikawa napuuzia, naota miti kwa huu mti unatibu kitu fulani, napuuza, naota, lakini baadaye nikaamua sasa, nikajikuta mwenyewe nimeanza kupenda kuhusu mambo ya miti na tiba, na ndipo nilianza kufanya utafiti. Yaani watu wasinielewe kwa vibaya, kwa sababu kuna watu akisikia mtu analala anaota kuhusu miti, utasikia anasema huyu ana walimu. Hapana. Mwenyezi Mungu anapotaka kumpatia mja wake yoyote elimu, anampatia kwa njia anayoitaka yeye yoyote ile. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti wa miti na kuzunguka mikoa mbalimbali na mpaka nje ya nchi. Safari yangu hasa ya kuanza kufanya utafiti wa miti nilianzia katika mkoa wa Tanga, ambapo niliingia mpaka Korogwe, nikafanya utafiti, kukaa na wazee wenye kujua miti na kujifunza elimu ya miti, lengo na makusudio kuja kusaidia watu, kwa sababu watu wanateseka kupitia magonjwa mbalimbali, na nikaona si vibaya kama hivi ninavyootaota kwenye ndoto kuhusiana na miti, basi nijaribu kufuata hili jambo, labda Mwenyezi Mungu ana kikubwa ambacho kakipanga kuhusu mimi kupitia miti hiyo, kwa sababu alikuwa ni jambo la kawaida. Kwa sababu hata watu wangu wa karibu walikuwa wanashinda wakiniambia, sasa kama unaota hivyo si ujaribu hilo jambo. Basi nikaanza kufanya utafiti wangu, nikatoka Korogwe nikaingia Handeni huko Zigua. Huko Zigua nikawa nafanya sana utafiti wa miti. Nafanya utafiti wa miti, nikifanya mfano kuhusu ugonjwa huu, basi nakuja hapa Dar es Salaam, nikifika naanza kutafuta mtu mwenye tatizo la ule ugonjwa ambao nimefanyia utafiti, nampatia dawa yangu bure, namwambia mbu angalia hii itakusaidia. Sometime unakuta umefanya utafiti kweli wa juhudi kubwa sana, lakini inakuja inaleta matokeo, lakini si yale matokeo uliyotaka wewe. Kwa hiyo inabidi unaweka pembeni, unaanza tena kufanya utafiti. Kwa hiyo kabla nianze kujitangaza ama kufanya kazi ya kuwapatia watu dawa zangu, nilianza kufanya utafiti wa kina kwa muda mrefu sana. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa Handeni, nilikuwa nafanya utafiti kuhusu dawa ambazo zinahusiana na mfano nguvu za kiume. Kipindi hicho nilikutana na mzee mmoja anajulikana sana Handeni, ni mtaalamu sana, kwa sababu Handeni kawaida ukienda mkoa wa Tanga unasifika kwa Tanzania hii kuhusu watu wenye utaalamu mkubwa wa miti. Ukimkuta mchawi ni mchawi kweli, na ukimkuta mganga ni mganga kweli, lakini ndani ya Tanga hiyo kuna makabila tofauti ya mkoa wa Tanga, na hayo makabila kuna lile kabila ambalo ndo linaongoza kwa hivyo vitu. Mfano kwa Tanga watu wote wanajua ni kabila ambalo wanaitwa Wazigua. Wazigua kwa mkoa wa Tanga hata wenyewe wanamsemo, wanasema Wazigua hawajasoma. Kwa sababu gani? Wazigua hawajasoma kwa sababu wanavyosema wenyewe wakiwa toka wakiwa wadogo wanafundishwa uganga na miti. Kwa hiyo shule wenyewe hawakuwa wakienda. Kwa hiyo sasa utakapokuta umefika Tanga ukamkuta Mzigua, kama utamkuta ni mchawi basi ni mchawi kweli, na kama ni mganga ni mganga kweli.
Kwa hiyo nikakaa kwa wale wazee, nikawa najifunza miti mbalimbali. Saa nyingine unakuta kipindi najifunza, mfano kulikuwa kuna dawa naifanyia utafiti, dawa ya nguvu za kiume. Nakumbuka kuna mzee alikuwa ananiambia, Dr. Omar, mimi naona huo mti ndo ili uchimbe ufanye kazi, huwezi ukafanya kazi pasina wewe kuvua nguo zote ubaki uchi na ushike mkuki ukimbie uende uchome katika ule mti na utamke maneno fulani ili hii dawa ndio ifanye kazi. Yaani ni imani ambazo watu pia wamejiwekea. Sasa na mimi namshukuru Mungu kiasi, sina ujuzi mkubwa, lakini kidogo elimu ya dini na nini najua kiasi. Mimi nikamwambia yule mzee, bwana, ili jambo kwangu litakuwa ni gumu. Akaniambia hamna bwana, lazima ufanye. Basi nikafanya, lakini kufanya kwangu aliniambia acha nikae pembeni, wewe uvue nguo alafu ufanye hilo jambo. Nikamwambia sawa. Alivyogeuka mimi sikuvua nguo na nikaenda nikachuma kawaida, bismillah, nikachuma mti na mti ukafanya kazi vile vile. Sasa miongoni mwa tafiti hii inakuonyesha, na nimeifanya si mara moja, hii inakuonyesha ni imani ambazo za watu wamejiwekea kwenye mambo ya miti, lakini ni tofauti na vile ambavyo hali ya uhalisia ulivyo. Mti kama Mwenyezi Mungu ameweka huu unatibu, huu ni shifa, unatibu watu, unatibu. Hata uende ukifanya maneno gani uyazungumze, habadilishi chochote katika kutibu ule mti, isipokuwa ni imani za watu waliojiwekea, ambazo na imani nyingine zinaenda katika kuvuka mipaka na kumuudhi Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli wa mambo, ile miti Mwenyezi Mungu ameweka tiba ndani yake, na ukaenda ukang'oa kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu, basi mti unaweza ukakutibu wewe maradhi yako na ukasahau hayo maradhi. Kwa sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu huku anatuambia kuwa waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo, kuwa hatoingia peponi mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huku tena Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote isipokuwa dhambi ya kumshirikisha. Umeona, ana dhambi ya hizi nyingine anaweza akamsamehe yote anayemtaka, lakini ya kumshirikisha amsamehe. Sasa hii ni dhulma kubwa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema wakati Luqmani akimuhusia mwanaye akisema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Yaani hii ni dhulma ambayo wewe unamfanyia Allah hiyo shirki. Kwa hiyo hii shirki itakuwaje iwe ina uwezo mkubwa na iweze kukutibu wewe kwa imani yako kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo amekuumba na akakuleta katika hii dunia, na hayo maradhi pia ni mtihani wake amekupatia. Kwa hiyo sasa kama utafata ile njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka ya sawa, basi utatibika. Na katika tafiti mimi nimetafiti na nimeona vitu vingi sana katika, na ni utafiti wangu, yani katika tiba na mizunguko yangu ambayo ya tiba, kufanya utafiti wa miti mbalimbali na tiba mbalimbali za kibaiolojia na zisizokuwa pia za kibaiolojia, kuhusu mambo mfano ya haya yanahusiana na mashayatin na nini na vitu vingine. Watu wengi wameathirika kwa kiasi kikubwa, na asilimia kubwa ya Watanzania ni watu wenye kupenda sana mambo ya shiriki. Huu ndio ukweli. Yaani mimi mwenyewe ni Mtanzania, lakini ukweli lazima tuuzungumze. Na kwenye shirki wana imani kubwa hata kuliko kwa Mwenyezi Mungu, na wanasahau hata wanapoenda pale kwa mganga, mganga anamwambia basi tuombe Mungu. Kwa hiyo sasa unapoamua unaingia katika hizi njia, hizi njia zina matatizo mengi. Aidha, miongoni mwa matatizo, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naongea naye akawa ananiambia, mi bwana, hata babu yangu ni mtu ambaye ni mganga. Babu yangu anakuja anakuambia anakutibu, anakutibu, alafu ukikaa kwa muda mrefu umekaa we, anakutupia kitu. Ameona amesota sasa hana hela, anakutumia kitu, alafu kile kitu wewe si utarudi kwa sababu tayari ushazoea yule ni daktari mzuri, ataenda atakutibu, atakunania, alafu atachukua hela na utaenda. Sasa lakini njia ya sawa watu wanaiacha, wanaacha njia ile ya kisheria. Kuna ndugu zetu wengi ambao Mwenyezi Mungu amewapatia elimu kubwa ya elimu ya misingi ya tiba, ambao wanafanya tiba Pasina kupita ile njia ama kupita mipaka ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ameweka. Sasa miongoni mwa tafiti nilifanya tafiti hizo nyingi sana, na nikafanya tafiti ya magonjwa mbalimbali katika mkoa wa Tanga, nikazunguka mikoa tofauti tofauti ya magonjwa mbalimbali. La lengo la makusudio ni kuja kubadilisha na kuleta mapinduzi ya tiba katika nchi hii na ardhi hii na jamii yetu inayotuzunguka, na kuondoa zile dhana ambazo si nzuri kwa kawaida na kusaidia watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Na nina malengo makubwa katika mambo ya tiba, na ni malengo makubwa sana, tena si madogo. Kwa hiyo lengo na makusudio, tulifanya utafiti mbalimbali wa magonjwa mbalimbali, yale magonjwa ambayo ni sugu na magonjwa ambayo ni ya kawaida, tulifanya ndani ya nchi ya Tanzania na kuzunguka pia nje ya nchi ya Tanzania. Na pia kuzunguka kwetu na kufanya tafiti zetu ilikuwa sio rahisi, kwa sababu tunakutana na mitihani mbalimbali. Utakutana na mzee kama huyu, umeenda umemwambia, bwana, mimi sifanyi mambo ya shirki, hii ni shirki. Ona dhania anataka si anataka kukujaribu kuangalia imani yako ipo kiasi gani. Lakini tunamshukuru Allah, tofauti na watu ambao wameweka dhana lazima labda avae kitu, avae wapi, shingoni ama wapi. Kuna zile ambazo ni dua tumeachiwa katika Uislamu, tunasoma, zimeninusuru kwa kiasi kikubwa. Kuna matukio hata nikiyazungumza watu wanaweza wakashangaa na wakaona si jambo la kawaida, lakini tumepita njia hizo zote kwa sababu nia yetu ilikuwa ni safi na ni nia ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, safari yangu mimi ya tiba nimepitia safari kubwa na nzito na yenye milima na mabonde mpaka kufika hapa nilipofika. Lakini lengo pia tunafanya si tu kufanya kwa ajili ili nipate kipato ama riziki. Mimi nafanya pia ili niwasaidie asilimia kubwa jamii yetu inayotuzunguka. Na ukiacha hata kuwasaidia, kazi ya tiba mimi naipenda. Kwa hiyo hata kama nisipopata hela bado nitazidi kufanya utafiti, kwa sababu kwanza ni kitu nakipenda. Na lengo langu la kufanya utafiti, kama Mungu akijalia, ni kitu ambacho kwa watu wengine ambao wasiokuwa na imani wanaweza wakaona ni kitu kikubwa sana kwa sababu hakifikiriki. Lakini nataka nije nibadilishe industry ya tiba kwa ujumla katika nchi hii ya Tanzania na kuifanya ni kitu kikubwa sana, na kufanya baadaye Mwenyezi Mungu anapojalia hii nchi ije ipate sifa kubwa katika mambo ya miti, na watu wao wanatoka duniani nchi mbalimbali kuja hapa Tanzania kuangalia. Na si hapo tu kufikia hapo basi, hapana, nataka kufanya utafiti zaidi. Na utafiti wangu ni ule wa hakika na si wa kubahatisha. Nikikwambia hii dawa inatibu tezi dume, basi ujue hii dawa inatibu tezi dume, isipokuwa hapo mbele tunamwachia Allah. Lakini tumefanya ule utafiti mkubwa na wakina. Na lengo la kufanya utafiti mkubwa na wakina, kwa sababu tumejua ulimwengu huu wa tiba kwa sasa watu wengi wanapiga watu hela kwa kuwadanganya, hasa kwenye mitandao wanawapiga watu hela kwa kuwadanganya, na kuwadanganya huku kunasababisha mpaka hata sisi ambao labda tunatibu na tiba zetu za uhakika tunapata changamoto kubwa, hata wale wanatushinda sisi, kwa sababu wana maneno mengi mazuri yenye kuvutia. Kwa hiyo sasa lengo na makusudio katika hii tiba, katika hizi tiba tunafanya utafiti mkubwa ili ile dawa iende ikapatoe matokeo mazuri kwa yule mtumiaji, ili yule mtumiaji awe ni balozi wetu katika mambo ya tiba, aweze kututangaza. Kwa sababu mtu ukimtibu mtu mmoja atakuletea wengine uhesabu, hata akileta wachache watano, akileta watano, wao watano pia wataleta wengine, wataleta. Kwa hiyo tutapanua network kubwa ya mambo ya dawa kwa sababu ya ule ukweli wetu katika tiba. Hicho ni cha kwanza. Lengo ni kuwaweka watu imani katika tiba na kutuamini kama matabibu na kuondoa dhana ya watu ambao waliopigwa na wakaliwa hela zao nyingi katika magonjwa tofauti tofauti, kiasi kwamba mpaka wakakata tamaa na tiba za miti. Hivyo basi tumefanya utafiti mkubwa wa magonjwa mengi makubwa na bado tunaendelea kufanya, na lengo pia kufika mbali zaidi. Miongoni mwa vitu tunataka kufanya insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia ni kuandika vitabu vikubwa ambavyo vyenye yale magonjwa sugu ya uhakika.
Na ile tiba ambayo ni ya uhakika, kuandika vitabu ambavyo kwa lugha tofauti tofauti duniani, kuandika kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiarabu, lugha ya Kizungu, lugha ya Kifaransa, ili hata siku tutakapoondoka katika hii ardhi, basi hii dunia itukumbuke pia sisi kuna kitu tulichangia katika mchango wetu katika kusaidia watu na kupunguza maradhi kwa jamii inayotuzunguka, kwa sababu kupunguza maradhi kwa jamii inayotuzunguka pia inasaidia kuongeza uchumi, kwa sababu wale wagonjwa ambao wanakuwa wanasibiwa na matatizo mbalimbali, wanakuwa na shida na matatizo, hawawezi kwenda kuhangaika kutafuta kipato, bali wanakuwa ni mizigo kwa wenzao. Kwa hiyo sisi tunapotibu kwa uhakika na mtu akapata nafuu akapona, basi huyu ataenda atafanya kazi na pia ataongeza pato la nchi. Kwa hiyo malengo ni makubwa, inamaanisha tiba yetu ina malengo makubwa sana, si tu kwa kuleta mapinduzi ya kitiba, pia ndani yake ukiangalia kuna vitu vingi ikiwemo mapinduzi ya uchumi. Na ndio maana tumekuja na tunaamua kuja kufanya mambo makubwa. Inshallah tunaomba sapoti ya Watanzania na wengine ambao wako nje ya Tanzania katika nia yetu hii, inshallah watusapoti kununua bidhaa zetu inshallah, na wakinunua bidhaa zetu na imani kabisa hawawezi kujuta kwa nini wamenunua hizo bidhaa, kwa sababu ni watu wengi tumewatibu mpaka sasa hivi, mpaka kuja kujitangaza. Tumefanya utafiti mkubwa hapo chini, tumefanya utafiti mkubwa ndo tukija kujitangaza ili tuweze kusaidia watu. Kwa hiyo kwa leo mimi sina mengi, inshallah nadhani nitahitimisha hapo, lakini tunaomba muendelee kutufuatilia inshallah, kutufuatilia kabisa. Na kwa wale wenye maswali na shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali ya uzazi, ya nini, ya tezi dume, sukari, figo, matatizo yoyote yale, inshallah mnaweza mkatutafuta tukaona jinsi gani inshallah tutawasaidia. Sihiri zile watu wamehangaika, unakuta mtu amezunguka kwa watu wengi, mtu matatizo bado ni yale yale, sihiri imemzidi kwenye mwili, mashayatini haya, basi atutafute inshallah biidhnillah. Tuna imani inshallah kupitia sisi Allah atampatia shifaa na atakuwa ni balozi wetu kwa watu wengine, kwa sababu tiba zetu si za kubahatisha. Allah yeye ndo anatoa shifaa, na si tukikwambia si za kubahatisha ni kwamba tumefanya juhudi kubwa katika utafiti, ile juhudi hapo mbele tukamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkatupata insha Allah kwa plus 255 689 244 107. Na pia kwa ndugu zetu ambao wapo Kenya wanaweza wakatupata kwa jumlisha, wanaweza wakatupata kwa plus 254 7 46 75 75 39. Inshallah mnaweza mkatutafuta basi tukaweza kuwasaidia. Tunawakaribisheni sana.